Kwa mara ya tano mfululizo matokeo chanya, unakuja kucheza ugenini kwa mara ya kwanza, unacheza ugenini ukiwa na Mbao, unapata matokeo mbele ya timu ngumu. Feeling zako zikoje?
Kwa kweli najisikia na furaha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani kama nilivyosema hapo awali kwamba Simba wana timu bora, wana timu nzuri, wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo unapokutana na timu kama Simba lazima pressure muda wote iko juu. Nadhani nimeona muda wote ni kwa pressure iko juu sana kwa sababu Simba wana timu bora. Huo ni ukweli.
Kuna mfumo ulibadilisha tofauti na michezo minne iliyopita?
Of course naweza kusema kwamba sitabadilisha mfumo kwa sababu nadhani nimeona sikuja kudefend zaidi, nimekuja kushambulia zaidi. Kwa sababu mechi zangu nne ambazo nimeshinda Mwanza ni kwa attack zaidi. Kwa hiyo na leo nimejitahidi kwa sababu nimejua kwamba mechi kwa ngumu kwa sababu Simba ni timu bora, lakini sina cha kufanya kwa sababu nilikuwa nimetoa sare au nimefungwa. Kwa hiyo kwenye mbio za kushuka daraja ningekuwa tayari. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba malengo yetu yametimia, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Simba kuchezesha idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, imekuwa faida kwako kutumia hiyo nafasi?
Nadhani ndio maana mechi imekuwa ngumu zaidi kwa sababu kama unafahamu, najua kwamba Simba alikuwa kwenye mapumziko baada ya kuifunga Yanga, lakini kikubwa ni kwamba kilichofanya Simba leo awe bora zaidi ni kupanga wachezaji wengi ambao walikuwa kutumika mechi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kama unavyofahamu ni kipindi cha usajili, mchezaji unapokuwa performance mbovu, kwa hiyo lazima ujue safari na kukuta, lakini nadhani umeona mechi imekuwa ngumu, hata wale wapanga leo wameweza kutupa ushindani mkubwa sana.
Kiufundi mwalimu, nafikiri mmeizidi wapi Simba kwenye mchezo wa leo?
Mimi nasema sisemi kusema kama Simba tumeizidi, nadhani umeona kama nilivyokuambia Simba na timu bora, lakini zaidi sisi pengine ni kutokana na attacking zetu zile counter attack ambazo zimeweza kutuletea magoli.
Furaha yako basi baada ya kupata ushindi leo?
Furaha siwezi kusema ni furaha kubwa sana, ni furaha kiasi kwa sababu kama ninavyosema ni mechi ya tano, lakini bado niko chini kwa maana kwamba bado napambana. Kwa hiyo na safari ya kutoka hapa tena kuelekea Dodoma kwenda kupambana ni kama zile mechi mbili za nyumbani. Ingekuwa nimesema ya Dodoma ningeweza kuwa na furaha kubwa kwa sababu najua nyumbani simwachi mtu, lakini kwa sababu bado niko ugenini furaha yangu ni kiasi, sio kikubwa sana.
Nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu unaiona?
Bado nayo kwa maana kwamba nadhani nilikuwa nasema naenda kumtibu mgonjwa hapo, kwa anatibiwa na daktari anakuwa pengine mahututi, lakini bado daktari hamwachi mgonjwa. Na mimi nilivyosema mapema kwamba naenda kupambana kwa kwamba wameniomba Mbao, kwa hiyo nasema naenda kupambana na bado Mungu ananisaidia, nimeweza kufanikiwa mechi zangu tano ambazo nimeshiriki, nimefanikiwa zote. Kwa hiyo nakwenda kwenye mechi ya sita sasa.
Mwalimu, baada ya mpira kuisha umeonekana kama kuwatambia sana mashabiki wa Simba. Hii ina maana gani?
Sikuwatambia mashabiki wa Simba actually, ni kweli ni kwamba nadhani ulikuwa unasikia matusi yao ambayo wanatutukana. Ukubwa ni kwamba niseme uwazi, siwezi kuficha kitu. Mbao hatuna hela. Kifinancial Mbao tuko babaya mno, vibaya mno. Hawa vijana wangu unavyoona wanapambana hawa, pengine ni ile encourage ambayo unawatia moyo, ule moyo unaowatia. Hatuna hela, hatuna hela kabisa sisi. Lakini kikubwa nadhani tunapambana. Kwa hiyo washabiki wa Simba nadhani umesikia matusi yao, habari ya kununua mechi, kufanya nini. Nimwambie sisi hatuna hela. Wachezaji wetu wenyewe hatuwapi hela. Tunapata hela kwa Simba sisi? Tunapata wapi hela kwa Simba? Mbao hatuna hela, kifinancial tuko hali mbaya sana, lakini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutulinda.